Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo asubuhi niliweza kukuletea taarifa kuhusiana na voice ya Khadija Kopa akiwa analalamika na akidai kwamba wamezidi watu kumsema vibaya Zuchu kwenye mitandao, wamezidi watu kumtesa Zuchu kwa maneno kwenye mitandao, na akawa anadai kwamba kama kuna taarifa kuwa Zuchu hawamtaki WCB, basi ziwekwe wazi hizo taarifa ili Zuchu aweze kuondoka pale. Mama akawa anadai kwamba yupo tayari, wapo tayari kulipa gharama yoyote ile kama WCB watakuwa hawamtaki Zuchu. Sasa hizo zilikuwa ni voice au ilikuwa ni voice ambayo Khadija Kopa alikuwa akimjibu Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa amezungumza maneno mengi sana kuhusiana na Zuchu. Sasa mama bwana akawa kama amekerekwa na kile kitu, so akawa amemchana Maimartha kwa kumwambia kwamba
Niambie sasa hivi. Umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki pia, niambie sasa hivi. Tuko tayari kutoka kwenye hiyo lebo wakati wowote, kama asubuhi, na pesa zozote watazozitaka tuta. Hujaniudhi, unachofanya unajifanyia mwenyewe, lakini tafadhali nakwambia, nimeona huku kwenye YouTube ukasema oh, sijui wanafanyiwa nini, wanafanyiwa nini, wanachofanyiwa kitu gani? Mnafiki mkubwa! Nani aliyokuambia maneno? Nataka nimjue, niambie nani aliyokuambia, nimwendee mimi. Wanachofanyiwa kitu gani? Na wewe Uzura, niambie aliyekwambia, nimwendee uso kwa macho. Nimechoka na nataka kuununua ugomvi, nitaununua kwa bei yoyote ugomvi. Nimechoka. Hamwishi kumsimanga na kumsema mwanangu kila siku maneno machafu kila siku kumnanilia mwanangu. Hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kumzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka, lolote naliwe, nitawaendea hewani.
so huyu alikuwa ni Khadija Kopa akimchana Maimartha. Sasa asubuhi naweza kuletea tu hizo voice. Sasa nataka sasa hivi tuangalie comment za watu hapa wanasema nini, ambapo huyu akaja akasema da, inaumiza sana ise mama kusikia na kuona mwanae anadhalilishwa, inaumiza kiukweli. Waliozaa wanamuelewa huyu mama. Anasema kwamba hamna anayependa mwanae asemwe vibaya abadan, kwa sababu kwamba yeye mwenyewe kakubali mwanae afanywe umalaya. Kwa nini amkubalia mwanae akaishi na Diamond Platnumz bila kupata mwafaka kama ni mme au mchumba au wanaishi kivipi? Yakaza kwamba ulitaka amfunge kamba au binti mkubwa yule. Anasema kwamba unamzuiaje asiende kwa mwanaume? Yakasa kwamba aende lakini asiishi kama mke au mume, kwamba asiishi kama mke na mume bila ndoa. Nadhani ndo logic ya mtu wa comment. Kwa sababu kwamba nadhani unaweza mkataza binti mwenye umri wa miaka zaidi ya 30 asiishi kwa bwanake. Hata ukimzuia utamfunga kamba. Kama mzazi unaongea, ila maamuzi anayomhusika, na hakuna mzazi anayependa mwanae asemwe vibaya. Kwa sababu kwamba maamuzi anayomhusika vipi wewe? Uliambiwa kwamba maamuzi anayomhusika vipi wewe? Uliwaambia baba na mama yako unaishi na mwanaume kama mke na mume wakakubali? Au wewe uko tayari mwanao wa kike iwe hivyo aishi na mwanaume bila ndoa miaka 4 kweli? Yakasa pia kwamba sikuambia nilitoka nyumbani nikaenda kuishi. Tunavyoishi kwamba sikuambia nilitoka nyumbani nikaenda kuishi. Tunavyoishi tukaona sasa tuoane, tukaoana na hamna mtu akanifanya kitu. Mwanangu akishakuwa mtu mzima uamuzi ni wake, siwezi kuingilia. Unataka aitiwe polisi au?
Yakasa kwamba ngoja kwanza ukue mdogo wangu, ukishapata mtoto au watoto ukajua heka heka za kulea na tabia za watoto, ndo utaelewa kwamba kuwa mzazi haimaanishi unampangia mtoto, hasa akiwa mtu mzima. Utaelewa kiasi gani wazazi wanaumia kwa ajili ya watoto wao, na watoto hawasikii wala hawaambiliki. Unadhani ukiwa mzazi una control mtoto wako wa jinsi ambavyo una control mtoto wako hadi anapokuwa mtu mzima? Unadhani unaowaona huko wana tabia mbaya, hawana wazazi au wazazi wanafurahi? Mzazi ana play part yake, lakini anafika mwisho anakuacha wewe mtoto unafanya maamuzi yako. Ila wazazi wetu wanatuwazia yaliyo mema. Hamna mzazi anafurahia mtoto wake asemwe kwa mabaya. Anasema mtoto au mtoto wake aharibikiwe. Wote wazazi wanataka yaliyo mema kwa watoto wao. Kwa sababu kwamba ya upo sahihi kabisa kwamba upo sahihi kabisa mama, 100%. Watu wamezidi sana, hawapendi kuona mtu anafanikiwa na kupata anasema kwamba wakishindwa kukutumia basi wata kuzushia mambo. Zuchu sioni tatizo kwake, kama riziki Allah akampatia yeye, tabia yake, heshima, utii wake, mashallah. Tuache kuingilia maisha yake binafsi. Yakasema pia kwamba hatujamaanisha apangiwe, tumemaanisha wazazi wasibariki uzinzi. Eti unaishi na mwanaume pika pakua bila ndoa miaka 5, na mzazi anasema mwanae ana tabia nzuri na wewe unasapoti kabisa. Mbona wewe huoneshi kitovu? Mbona wewe huoneshi kiuno, tumbo na maungo yako kama Zuchu ambavyo anafanya? Anasema bado unaona mtoto ana tabia nzuri, na maana huoni kuwa Zuchu ana tabia mbaya. Unamtetea mtu mwenye anavaa nusu uchi mbele yako, ukisimama kwamba mbele yako ukisimama naye huyo anaonekana na malezi mazuri. Akaweka emoji za kucheka.